Mwaka uliopita Rais wa Kenya William Ruto alimuondoa madarakani naibu rais wa nchi hiyo. Ilikuwa ni Oktoba 17, 2024, na aliyeondolewa madarakani alikuwa anaitwa Rigathi Gachagua. Sasa huyu bwana baada ya kuondolewa madarakani alikwenda kuanzisha chama chake binafsi, chama cha kisiasa. Baada ya kuanzisha chama chake alikwenda kumpa madaraka Martha Karua. Martha Karua ambaye ni mwanasiasa lakini pia ni wakili mbobevu sana katika nchi ya Kenya. Nadhani wanaofuatilia siasa za Kenya watakuwa wanaelewa kile ninachokizungumza. Asubuhi ya leo Martha Karua ndo amechukua rasmi sasa nafasi yake kama mwenyekiti wa chama hicho na amewaleta watu wake pamoja ili kuendelea na kazi ya kuikomboa nchi hiyo ya Kenya kutoka kwenye minyororo ya uongozi mbaya na ufisadi. Wao wenye chama sasa ndo wanaamini hivyo. Lengo mama la kuanzisha chama hicho ni kuikomboa nchi ya Kenya kutoka huko walipo, wakiamini ya kwamba wapo kwenye mnyororo mbaya wa uongozi. Kumbuka sasa hivi Kenya inaongozwa na rais wa nchi hiyo Bwana William Ruto, lakini kama timu wameelewa ni wapi wa Kenya wanataka waende na kwa nini, pamoja na kile walichohitaji ni kufanya ili kufika nchi ya ahadi. Lakini pia wanaelewa kwa uwazi kile ambacho ni kipaumbele chao katika safari ya kufanikisha mahali wanakoelekea kama taifa. Wao wanaamini ya kwamba kupitia chama hicho wataweza kufika nchi ya ahadi na kuweza kukata kiu ya wananchi wa Kenya, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia Kenya wakilalamikia mambo kadhaa yahusuyo uchumi, lakini mambo mengine yahusuyo maisha yao kwa ujumla. Lakini wao walioanzisha chama hicho wakiongozwa na Martha Karua asubuhi ya leo, la mmoja ya maneno ambayo alizungumza, alisema kwamba namnukuu, kama timu tunaelewa ni wapi Wakenya wanataka twende na kwa nini, pamoja na kile tunachohitaji fanya ili kufika huko. Pia tunaelewa kwa uwazi kile ambacho ni kipaumbele chetu, safari ya kufanikisha mahali tunakoelekea kama taifa. Ni hayo tu ambayo nimekusogezea leo kutoka Plus 254 Kenya, na hii ni Sawasawa Digital, habari kiganjani mwako.